Umesikia ile story ya jimama?
Kabisa. Anaenda naye mpaka chooni.
Mpaka chooni. Mama nani? Mama Ibra?
Mama Ibra.
Mama Ibra naye umesikia ubuyu wake?
Anakwenda naye mpaka chooni, lakini mwishoni nimependa kuwa wale wote wanaenda kuchomwa moto. Nikasema wachome moto.
Ya wote motoni, hakuna hata anaenda peponi.
Wale we haupo.
Oh my God.
Kwa mara ya kwanza Mfalme Alikiba amesimika.
Eh? Mbona unajitoa Mwijaku?
Mimi simo.
Unajitoa haupo.
Mimi sipendi wakina mama. Nishavuka huko.
Kwani dhambi kwa kina mama tu?
Hapana.
Kwa watoto hakuna dhambi?
Hapana. Kiukweli kwanza mfalme mimi kwangu binafsi nimehemewa. Sikutegemea kama iko siku mfalme ataimba singeli. Nilikuwa nikipata comment hizo na maswali mengi kutoka kwa watu mbalimbali. Wewe upo karibu na mfalme, singeli kwa hawezi kuimba? Nikawa nasema tu na mimi najimwamba fai, nikawa naropoka hawezi kuimba mpaka nitakapotolea maamuzi.
Wewe.
Nilikuwa najimwamba fai. Lakini leo umeimba singeli, niweze kusema tu mziki wa singeli unakwenda kuheshimishwa rasmi, kwa sababu nimependa kwanza ujumbe, lakini nimependa namna vitendo wanavyovifanya. Mwishoni ukazungumza hawa wote watakwenda kuchomwa moto. Maanake kitendo unachotaka kufanya lazima mtu tufate mila na tamaduni zetu. Kipi kilikupa picha hiyo ukaja na story kama hiyo? Uliwahi kutakwa na jimama? Yupo mtu mzima alikuhitaji, akuweke ndani, akutunze, akulee wakati wa ujana wako huu, au kuna rafiki yako iliwahi kumkuta story kama hiyo?
Unajua mara nyingi usanii ndio unatakiwa uwe hivi, uimbe kitu ambacho kina base on true story ama ukweli kabisa, ama umeinvent tu kwa utunzi wako mwenyewe. Ndio maana unakuwa unaitwa msanii. Maana lazima uwe una uwezo wa kutwist vitu kwa kupitia kichwa chako. So mimi nimezungumza vitu ambavyo vina relate katika familia zetu, katika jamii yetu. Ndio vitu ambavyo vinatokea. So hiyo imenipa tu hamasa ya kuweza kumalizia hili jambo kwa urahisi. Nikasema hapa nisiimbe tu katika mada moja, niimbe katika mada tatu ambazo zitawagusa watu wote. Sasa hivi kuna ile hali ya kusema kwamba mtu unaweza ukawa anakwambia ni ana shida lakini anaogopa kuomba hela, anaweza kwamba bwana ninunulie umeme bwana.
Anaanzia mbali au anaanzia mbali?
Hata mshikaji wako. Bwana umeme umekatika hapa bwana. Hebu nataka ununulie umeme, nisaidie kununua umeme.
Utasikia hapa ungeniwezesha, hapa ungeniwezesha kidogo.
Hapa ungeniwezesha ningenunua umeme hapa. Kumbe anataka hela tu. Yeye hajui kama umeme umekatika kwako, wewe ndo unajua. Umeelewa? So wewe utaona okay basi nitumie hata mita namba. Akwambia wala nitumie nitanunua mwenyewe.
Samahani Mfalme Alikiba, nilikuwa namtafuta pamoja kati ya wasanii wanaoimba singeli. Meja Kunta yupo hewani. Meja Kunta, mambo vipi?
Kaka, mambo vipi?
Shwari, kwema?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko live kupitia kipindi cha Jirani. Nimekupigia simu kukusimika na kuambia maneno machache. Kwanza, Mfalme Alikiba ameachia wimbo wake wa singeli unaoenda kwa jina la Ubuyu. Nyinyi kama manguli wa mziki wa singeli mmeipokeaje hiyo?
Mfalme siku zote anafanya vizuri, anajua mziki, anaimba vizuri, anajua kupangilia mashairi, anajua kufanya arrangement ya nyimbo.
Meja ongeze sauti kidogo.
Ngoma kali, anafanya vizuri na nimeisikiliza, nimeona ngoma ni nzuri, kwa mfalme sina shaka naye kwenye hilo.
Sasa watu, nimesoma comment kupitia YouTube hapa, nilikuwa nachungulia, watu wanasema tena wafalme wanaomiliki mziki wa singeli tayari wasahau nafasi zao. Wewe kama nguli wa singeli ambaye umeuinua mziki huu kutoka chini mpaka juu, unawaambiaje mashabiki wa singeli ujio wa King Kiba kwenye singeli?
Kweli.
Kwanza unawaambiaje?
Kwanza ni ujio mkubwa, unapush kazi zetu kwa wasanii wa Singeli bado wana talent kubwa zaidi, kwa sababu wanafanya mziki husika na wanajua namna ya kuandaa mziki wa Singeli, beat na kila kitu, kwa bado watafanya vizuri. Ingawa mkubwa amefanya vizuri, ameleta ngoma kali kwenye mziki wa Singeli, lakini mimi nilitamani ningeona mkubwa kwenye mziki wa Singeli amekuja amepiga na mtu wa Singeli tu.
Afanye collab eh? Mfalme, umesikia ombi la Meja Kunta hapa. Ametamani kuwa ngoma ungefanya pia na mtu wa singeli. Hilo unalipokeaje wewe kama mfalme?
Kweli.
Unalipokeaje? Ngoja nakujibu mfalme hapa hapa.
Nalipokea vizuri na nimeona kabisa kwamba kuna haja ya mimi kuonyesha jinsi gani nafurahishwa na kazi zao, na vile vile kwanza na wasapoti, lakini ninaposikiliza muziki wa Singeli haina haja Meja Kunta nikwambie bwana mimi nimesikiliza ngoma fulani au nasikiliza ngoma fulani, kwa sababu muziki wenu unakuwa na vibe sana, huwezi jua ninakatika kiasi gani huko nilipo.
Kweli, kweli, kweli. Kweli.
Kwa hivyo naogopa hata kujidhalilisha, sio, unanielewa?
Kweli.
Kwa la msingi ni kwamba na enjoy sana muziki wa Singeli, haswa haswa watoto wangu wana enjoy sana pale nyumbani.
Kweli.
Na wananiamshaga muda mwingine wakiwa wanaangalia video zenu on YouTube. Japokuwa kuna vitu vingine havitaki kuangalia mle ndani. Ila Wanapenda na ni mziki mzuri, na nimesema hapa kwamba mziki inspiration yake imetokana na mchiriko ambao ulikuwa ukisikika zamani.
Kweli.
So nyinyi mmekuja tu mmemodify na mnafanya vizuri zaidi.
Kweli.
Mimi nimekuja kuonja tu katika ladha zenu huko, kwa sababu hili lilikuwa ni no, hili lilikuwa ni swali, la muda mrefu.
Usionje mfalme. Usionje mfalme.
Wewe lini utafanya singeli? Wenzako wote wamefanya singeli au hutaki?
Kweli, kweli.
So nikaona wacha nifanye ili waone kwamba na wasupport na tuko pamoja.
Mdogo wangu, hii ndio nafasi ya ungemtumia biti mfalme moja kwa moja.
Kweli.
Leo uje studio ndugu yangu, unaonaje? Hii ndio nimekupa chance, ongea na mfalme hapa.
Mfalme,
Msikize mfalme.
Naam kaka, naam.
mimi natamani kakangu, hii ngoma kali, lakini ili tupate ile energy ya kweli ile kabisa ya wasanii wa Singeli, tukipata goma moja na msanii mmoja yeyote, choose angalia.
Chukua nafasi hiyo wewe Meja Kunta. Nakupa nafasi unaanza kuzunguruka tena.
Mbona unazunguka?
Unazunguruka tena, tuma biti.
Eh.
Unajua kwenye ngoma kila mtu ana choose, watu wanaangalia toni, kuna vitu vingi ambavyo vina mechi ili ngoma kuwa kali. Sio kwamba mimi ni noma zaidi ya wengine. Mimi ni mkali, lakini naamini nafasi yangu endapo nitakapotakiwa niwepo. So naamini mfalme anajua zaidi nani anatakiwa awepo kwenye toni yake, aimbe naye, wafanye vitu.
Mm.
So mimi niko hapo anytime, kama mfalme ataona anatakiwa niwepo mapema, kama atakuwa mwingine, yeah,
Toa baraka mfalme.
Mm.
mimi na appreciate. Ila natamani mfalme afanye ngoma na mtu mwingine yeyote wa Singeli.
Mm.
Mfalme
Basi hilo mimi nakuhakikishia litakuwa tu. Ondoa wasiwasi.
haya, mdogo wangu, maamuzi yako.
Wow, asante. Asante sana mfalme.
Asante sana Meja Kunta, kijana ambaye alikuwa anatufuatilia moja kwa moja na yeye ndo amenipigia simu mfalme, nikwambie sio mimi nimepiga, yeye ndo kanipigia. Ukiangalia simu yangu received call, baada ya kulisikia ili goma likiwa linarindima 92.1, akasema mimi ni nani nisiseme asante kwa mfalme, mimi ni nani nisiseme huu ujio umeleta faraja kwa waimba singeli.
Hivi
Kiukweli ni kama nilivyokuwa nani Meja Kunta alivyosema, alikuwa anatamani either remix ya hili au lije goma lingine featuring mtu wa singeli. Mama
ndo na mimi nilikuwa nakuja hapo hapo wakati mfalme una rekodi au unatunga unajifanyia kazi, pengine labda ulikaa ukafikiria kumshirikisha msanii yote wa Singeli?
Beat ilikuwepo before na ilikuwepo na producer, lakini vile vile katika wasanii wa Singeli alibahatika kusikiliza ile beat ni Dullah Mkabila. Dullah Mkabila kwa sababu mara nyingi huwa anapendaga kuja kunitembelea.
Mm.
yule mtoto
So akaniambia, kakali bwana, hii naitaka mimi, nataka tufanye wote. Fanye wote, nikasema basi sawa.
Mm.
Basi sawa, imetokea tu na vibe yangu siku moja, ye hayupo, lakini mimi nishaimaliza.
Mm.
Ikawa nimeshairekodi bila yeye mwenyewe kuwepo, na ikawa nzuri. Kwa hivyo hata yeye mwenyewe amekuwa surprised, maana toka sijaanza kufanya kipindi hapa amenipigia simu nikamwambia wewe sikiliza sasa hivi.
Mm.
Akaniambia bwana wewe ulikuwa unaniambia kabisa tutaifanya wote hii bwana, mbona hujaniita? Nikamwambia bwana mimi vibe yangu tu nimemaliza studio, watu wakaona inafaa, kaona bora iende.
Mm.
Haja mind kwamba yani ulishaniweka kwenye ramani, nilikuwa na mpango, najua jambo linapita, alafu umenitoa, umenichinjia baharini.
Hawezi kumind mdogo wangu. Next time itakuwa.
kabisa. Mariam Kitosi, hivi tunavyoongea goma tayari lipo kwenye digital platform zote,
Ndio.
Mm.
linasikika mitaa yangu ya Kisota pale Kigamboni kwa matajiri. Tayari nimeambiwa speaker zipo 28 kwenda kukaribia 30 na kupasuka.
Bwana,
Goma linarindima katika mitaa ya Kisota Kigamboni, kule ndio tunaishi matajiri. Nikuhakikishie kitu kimoja Mfalme King Kiba, ujio wako wa singeli tayari umeshafungua njia. Sasa nije kwenye lebo ya Kings Music.
Mm.
Tumemwona K2ga aliwahi kuimba singeli na singeli lake lina hiti, linakwenda kweli kweli.
Mm. Mm.
Naweza nikasema K2ga amekushawishi wewe kulindima moja kwa moja kusema usimame wewe kama wewe.
Hapana. Ni comments tu ambazo za watu walikuwa wakisema, mbona wewe ufanye singeli? Na nikaona kwa nini nisifanye singeli? Kwa sababu mziki tuwafanyaje ni sisi.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Mziki unategemewa, yaani mziki unataka kutengenezwa na sisi.
Mm.
Sio mziki ututengeneze sisi. Umeelewa? Kama ni singeli nikasema haina shida.
Mm.
Nikatengeneza mziki wa singeli, ndio huo nimewaletea.
Mambo ya mazuri.
Yeah.
Mm.
Mimi na swali langu lingine sasa, tutoke kwenye goma letu la ubuyu.
Mm.
Kings Music ipo kwa sababu maneno yanasemwa mengi, Kings imekufa, wasanii sasa hivi kila mtu anajiendesha mwenyewe, kila mtu anashika nyimbo yake anafanya promo, ana promo mwenyewe. Mkurugenzi yuko busy na Crown Media sasa hivi huna time nao. Vanillah anaonekana Mburahati yuko anapambana na nyimbo zake.
Amewatupa.
Tuambie kuhusu Kings Music mfalme kwanza. Ipo au kuna mpasuko?
Wewe Mburahati kumekosea nini?
Hapa na historia nao kubwa, siku niulize nikwambie.
Okay, Kings bado iko na itaendelea kuwepo kwa sababu tulisema before kwamba sisi tupo chuoni hapa, wanaokuja wanafanya kazi zao, wanaondoka kama walioondoka, ila K2ga na Tommy Flavour bado wapo. Sio kwamba ni kwa sababu wameamua kufanya kazi kwa kujitegemea ndio ukafikia kama wameondoka Kings, hapana. Ni wanafamilia wamemaliza kazi zao, lakini wanafanya kazi nje ya Kings Music, lakini ni wanafamilia wa Kings Music.
Bado wanakaribishwa kimawazo.
Of course na tunafanya nao kazi bado, na kuna nyimbo zao pia tumefanya nao, na kuna nyimbo zao zitatoka wakiwa wamewashirikisha wasanii wa Kings. So ni bado wanafamilia, ila tumeona wakae independent wao kwa wao, lakini sisi tupo bado nyuma yao tunawasupport.
Na hapo nataka nijue uzuri, K2ga ametuambia tayari wanafanya, K2ga na Tommy wanafanya kazi zao wenyewe.
Na Tommy.
Nataka nijue wamelipa bei gani. Na mimi nina maokoto yangu Kings Music. Wamelipa ngapi? Milioni 100 au milioni 80?
Una hisa pale?
Nimeipambania. Kama wamelipa chochote na mimi ndugu yangu nikudai 10%.
Amna. Mimi siwezi kuexpose vitu ambavyo watu wengine tulikaa tukakubaliana and then watu wengine wakajua kila kitu hapa.
Kwa maana yake wameondoka peaceful, wanafanya kazi zao peaceful.
Wameondoka na furaha sana tu, na wamefurahi kabisa.
Wanafanya muziki wao vizuri kwa amani na huku wanakaribishwa.
Na sisi tunawasupport na tunawafurahia na tunawakaribisha tena na tena.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.